Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Jina langu ni Caroline Mugure, nikisaidiwa na mwelekezi wangu ambaye ni Faitha Selina Ekutu. Katibu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni ametangaza kuwepo usajili wa wanachama wapya katika chama hicho mwezi ujao. Jubilee ni chama kinachoongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na ni miongoni mwa chama ndani ya muungano wa Azimio la Umoja nchini. Je, chama cha Jubilee bado kina usemi kwenye siasa? Mwandishi wetu Felix Wanjala na uketo wa taarifa hiyo.
Harakati za kusajili wanachama wapya katika chama cha Jubilee kinatazamiwa kunoa nanga kuanzia mwezi Disemba. Haya ni kwa mujibu wa katibu mkuu wa chama hicho Jeremiah Kioni. Katibu huyu anasema wakati umefika wa kukifanya chama hicho kuwa imara.
Engage in countrywide membership recruitment drive, and we will be the party that we were come the next general elections.
Kioni amewataka wananchi kujitokeza na kusajiliwa kama wanachama wa chama hicho, akisema demokrasia na haki ndio nguzo muhimu ya Jubilee. Chama hicho kinakumbwa na misukosuko ya uongozi, huku kukiwepo mirengo miwili wake Kioni na mbunge mteule Sabina Chege.
We sacrificed a lot and gave in a lot of our ground because of our belief in Azimio. We are still members of Azimio, but we will continue doing more within Azimio. Na chama cha Jubilee, it is the third largest party in the country.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndiye kiongozi wa chama hicho cha Jubilee. Kioni ameonya viongozi waasi katika chama hicho kwamba wasipofuata katiba wataadhibiwa kwa mujibu wa katiba ya chama.
I know within Jubilee we have some rebels who have just exercised their democratic right to move on to other parties. They will either have to quickly move in full or we will force them out of the party.
Wananchi kutoka katika kaunti mbalimbali wametoa maoni yao kuhusu hatua ya chama hicho kuanza kusajili wanachama wapya ikilinganishwa kimekuwa uongozini kwa muda wa mwongo mmoja.
Mimi naitwa Alan Wanyama. Mimi naambia Jeremiah Kioni, chama ya Jubilee iko based Central Kenya.
Kenya ilianza na KANU. Wakati KANU ilienda na viongozi wao, ikakufa kabisa. Jubilee imefuata, imeenda na president wake, hata saa hii hayuko Kenya hapa. Sisi tumejua ya kwamba mwelekeo ya Kenya hii hakuna chama ya zamani ile imekuwa itakuja kuchukua uongozi.
Kioni, wewe uendelee, mimi nakuunga mkono na miguu. Ukitaka hata naweza kutoa pesa nipatiane kwa hiyo msafara yako. Asante sana.
Majina ni Elio Sifuna. Jubilee kulingana na mimi bado kuna nguvu. Maana Uhuru ako, Kuria ako, Kioni ako. Kwa hivyo waweke juhudi yao kurejesti hawa watu kuwachasili.
Haya ni baadhi ya maoni ya wananchi kuhusu mwelekeo ama hatua ambayo chama cha Jubilee kimechukua ya kuweza kuwasajili wanachama wapya katika taifa hili. Chini yake katibu mkuu Jeremiah Kioni, Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.